Jifunze kusoma Kiingereza na Ticha Babu Mawazo.
Okay, how are you guys? Are you okay? Ehe, salama kabisa. Sawa. Naitwa Ticha Babu Mawazo. Ticha Babu Mawazo. Sasa kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kupigia mstari irabu, silabi na konsonanti na vitu vingine. Sasa leo tunajifunza kusoma herufi tatu mwambatano. Herufi tatu nini? Mwambatano. Sawa? Ehe. Herufi tatu mwambatano. Mwambatano. Sawa? Ambazo tunaanza na hii hapa. Mbe, mda, mfe, mji, mho, mja, mke, mli, mme, mne, mpe, mre, mse, mte, mva au mbe, mwe, mye, mze. Ehe. Herufi tatu mwambatano. Sasa kipindi cha nyuma kidogo, nikurudishe nyuma kidogo, sawa eh? Tulijifunza kuhusu herufi hii ikiwa peke yake inaitwa me, herufi me au herufi ma. Tukasema kwamba hii hapa ni herufi me au herufi gani? Herufi ma. Sasa ukiweka konsonanti mbele, kwa mfano tukaweka hii hapa b, hii hapa haitwi tena me wala haitwi ma, itabadilika itakuwa m, itakuwa mbe, kwa sababu hii hapa ni b, itakuwa mbe, itakuwa mbe. Unaona eh? Tukifuta hii hapa b tukaweka d inakuwa mde. Hatusomi tena made wala mede, tutasoma mde au mda. Unaona eh? Na hii hapa m tukiweka fe tunasoma mfe au mfa. Unaona eh? Unaweza kusoma mfa au mfe. Kama hii hapa tunasoma mbe, mde, mfe, mga au mge, mhe au mha, mje au mja, mka au mke. Tunasoma mle au mla. Ehe, mme. Unaona eh? Mme, mne, ehe, mpe, mre, mse, mte, mve, mwe, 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 mye, mye, mze. Unaona eh? How we can pronounce this in Kiswahili? These are the vowels, but this in Kiswahili, how do you say? Not vowels, these are the consonants. But how you can pronounce in Kiswahili? Mbe. This is called be. Don't say bu. Mbu. Say mbe. Mde. Mfe. Mge. In Kiswahili you say mha or mhe. Mja. Mke. Mka. Mme. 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 Mne. This is called m and this is ne. Or you can say na. Mna. Mpe. Mpe. Or you can say mpa. Mpa. Mpe. Mre. Mra. And this you can say mse or msa. Mta or mte. Mve. Mwe or mwa. Mye. Mze. Sasa ukishachukua hii hapa mde, De. Ukiweka a tunasomaje? Mda. Unaona eh? Mda. Mda which means time. Mda it means time. Mda. Lakini ukichukua hii mde ukiweka e tunasoma mde. Mde. Ehe. Ukiweka na ge inakuwa mdege. Tunapata nini? Mdege. Ehe. Lakini tukiweka o tunasoma mdo. Unaona eh? Sorry. Ehe, tunasoma mdo, mdo. Tukiweka hivi tunasoma mdogo. Tunasomaje? Mdogo. Ehe. Ehe. And when you take m and b, you get mbe. Mbe. Ukiweka a tunasoma mba. Mba. Ehe. Mba li. Hii inaitwa li. Mbali. He, mbali, which means far, far away. Mbali, far away, mbali, mbali. When you take this one e, tunaita mbili. You see, tunapata mbili, inakuwa mbili. Mbili which means two. Mbili, two. Mbili. Unaona eh? Kwa ndivyo tunaposoma maneno yenye herufi tatu mwambatano. Kwa nini tunasema herufi tatu mwambatano? Maana yake herufi ya kwanza M, herufi ya kwanza B, herufi ya kwanza E. Inakuwa moja, mbili, tatu, herufi tatu zimeambatana. Mbili. Lakini hii mbi ni silabi, silabi yenye herufi tatu mwambatano. Zile tulizojifunza nyuma zilikuwa ni silabi zenye herufi mbili mwambatano. Lakini hizi hapa ni silabi tatu zenye herufi tatu mwambatano. Herufi ya kwanza, herufi ya pili, herufi ya tatu. Ehe, hizi hapa ni konsonanti zenye herufi mbili mwambatano. Lakini hii hapa ni silabi zenye herufi tatu mwambatano. Sasa kwa mfano unapewa kitu kama hiki hapa, m fe. Ukiweka a tunasoma mfa. Mfa, ambapo tunasomaje? Mfano. Inakuwa mfano, which means example. The example. The example we say in Kiswahili mfano. Ehe, mfano. You see, mfano. How do you see you can speak Kiswahili au you can read Kiswahili? Mfano. Okay? Sasa unapewa kitu kwa mfano when you put u you get mfu, mfu. Mfu. A one who dead. Okay? A one who dead, who has dead, you call mfu. But when you put mo, mfumo, yeah? Unapata kitu kinachoitwa mfumo, ambapo mfumo in English we call system. So system is said we call in Kiswahili mfumo. Okay? Yes, tunasema mfumo. Sawa? Ehe. Sasa kwa mfano unapewa kama hii hapa herufi m, mwe, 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 mwe. Unaona? Ukiweka a inakuwa mwa. Mwa. Hii inakuwa m. We call sound m, wa, mwa, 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 li. We call mwali. Mwalimu. We get mwalimu. We get mwalimu. Mwalimu in English we call teacher. Okay? So when we say mwalimu we mean teacher. Mwalimu. Okay? Ehe. Unapewa kitu kingine kwa mfano hii hapa mwa, mwa. Ukiweka e tunasoma mwe. When you put a we call mwe. They are not different with English. Okay? Yes, mwe. When you put e, mwi. When you put o, mo. When you put u, mu. Okay? When you put a, mwe, nu. This is nu, nu.
This is nu. In Kiswahili do say a. In Kiswahili we say u. Okay? Don't say a. In Kiswahili you say u. So in Kiswahili you say u. So here we say nu. So mwenu. Mwenu. Okay? Don't mix English and Kiswahili. So how has been differentiated this one? For example, you are being given this one m, m, te, m, te, m. This you call m because it is alone. Lakini ikiwa peke yake hivi, if it is like this, you call me or ma. Okay? But when you put the consonant here, this is it, it can be changed. The sound will be changed. Will be m as English. We say m. Don't say me. But if it is alone like this, you say me or ma. Lakini ukishaweka konsonanti hapa mbele hivi au konsonanti yoyote hivi, hii hapa inabadilika. Konsonanti yoyote ukishaweka hapa mbele inabadilika, inakuwa m. Kama uweka te inakuwa mte au mta. Ukiweka hivi inakuwa mle au mla. Unaona eh? Ukiweka hii hapa ze inakuwa mze au mza. Hii inakuwa m, inabadilika. So for example, when you put t, we get mta. When you put a, you get mta. Mtani. Mtani. The one who is joke, who makes the jokes, we call mtani. Mtani. The one who makes the jokes, or a one who is a relative. So you can say mtani. Okay? Mtani. Or you can say mta. Mta. A. Ni. Mm. No, sorry. M ta a ni. You say mtaani. Mtaani.
Smart Kids, it's for you.